Tazama, ni majira na nyakati za kumwabudu Bwana na kumfanyia Bwana shangwe. Yako mambo mengi ambayo Mungu anaachilia katikati ya maisha yetu.
Zamani nilikuwa nacheka producer. Ni raha tukiwa kwenye studio, unajua ukiwa unaimba studio, ukiwa unafanya recording, unafanya nini? Kwanza unapaswa kuwa na furaha, alafu pia unapaswa kuwa na kujiachia, yani sauti yako iwe imefunguka. Na sauti inapokuwa imefunguka ndipo unasikia vitu. Na pia kumsikiliza producer. Na wakati fulani producer anaweza akawa na style fulani, maproducer wanatofautiana. Kwa lazima uhakikishe kwamba moyo wako una cope ili uweze kuhakikisha unapata kitu chako. Producer anaweza akawa na mambo yake, ila uwe makini asikuhamishe ukabaki na kitu chako. Hicho ni kitu cha maana sana. Ni cha maana sana kwenye recording. Na hii ndio maana unakuta mwimbaji anaweza akaenda studio akarudi ana kitu kingine. Kwa nini? Kwa sababu hajakaa kwenye ile kitu alitaka. Amen. Kwa hiyo mimi hapa ninajifunza. I'm still learning. Unajua kurekodi ni kujifunza. Kila siku ni kujifunza. Kwa hiyo najifunza kurekodi na niko kwenye studio ya G Sound, GSoundsRecord. Ni mara yangu ya kwanza kufika hapa na kuja kurekodi. Na mkuu wa studio hii anaitwa Baziri Mjungu, eh? Baziri Mjungu. Lakini pia yuko producer Matthew Anton, kijana handsome, anapendeza, ametulia, anaamini Mungu, ameokoka. Mambo kama hayo, mambo kama hayo. Kuna studio zingine ukienda unasikia neno, oya mwanangu ni aje? Hapa huwezi sikia, jamaa ana utisho fulani hivi. Haingiliki. Kwa hiyo tunamuombea mema. Tunamuombea mema. Asante sana kwa kunisikiliza. Mungu akubariki.
Ingieni malangoni mwake kwa kushukuru, nywani mwake kwa kusifu, mshukuruni, lihimidini jina lake. Kwa kuwa Bwana ndiye mwema, rehema zake ni za milele, na uaminifu wake Bwana ni wa vizazi vyote. Na uaminifu wake Bwana ni wa vizazi vyote. Na uaminifu wake Bwana ni wa vizazi vyote. Roko sengerere moko sirarara. Na uaminifu wake Yesu, na uaminifu wake Bwana ni wa vizazi vyote. Hallelujah.